فأشرنا إليها من محبة الله والصلاح والبركة في الرزق والفلاح والأخوة الإيمانية والحفظ الإلهي إلى آخره. وكلام ابن القيم رحمه الله من كتاب زاد المعاد لخص لنا الحديث عن آثار الصلاة، بأن الصلاة مجلبة للرزق، حافظة للصحة، إلى آخر ما قال بأنها مقربة من الشيطان، استغفر الله العظيم، مقربة من الرحمن، مبعدة من الشيطان، مقربة من الرحمن. والزلة هذه من الشيطان. تفضل يا شيخ.
Naudhu billahi minash shaitani rajim. Hii inaonyesha athari zile tunazozipata kwenye ibada ya sala pale tutakaposwali kwa khushu na unyenyekevu. Zimetajwa takriban zini ngapi? 17. Mwisho pale ni 17, lakini kwa mukhtasar, miongoni mwa athari nzuri za swala katika maisha yetu ni kupendwa na Allah azza wa jalla, kufaulu, lakini pia swala inatuweka mbali na machafu na maovu, kupata rahma za Allah azza wa jalla, kuwa na himma ya juu, lakini pia inatengeneza udugu wa kiiman na ile sharafu ya kuwa wewe ni mja wa Allah azza wa jalla inakuweka karibu na Allah, ni sababu ya kupata riziki kwenye maisha yako, ni sababu pia ya istiqama, pia inakuongezea mema na kukufutia mabaya, unapata utulivu wa nafsi, lakini vile vile raha katika nafsi yako, kupata radhi za Allah azza wa jalla. Swala pia inamdhoofisha shetani kwenye maisha yako pamoja na kupata ulinzi wa Allah azza wa jalla. Hiyo ni nukuu kutoka kwenye maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, akielezea kwa mukhtasar athari za swala kwenye maisha ya Muislamu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.